Karibu tena. Leo tuko wapi? Tuko maeneo ya Mbweni, si ndio? Leo nakuonesha kitu ambacho kazi ya mikono ya binadamu. Umekiona chombo kilichokuwa hapo mbele hapo? Hilo ndio jahazi ambalo linabeba mizigo. Hii wanaweza kusafirishia ng'ombe, wanaweza kusafirishia kitu chochote ambacho kinaweza kuingia huko, ikawa rahisi kuweza kukiingiza na kukifanya kazi. Chombo unachokiona hicho kinaweza kubeba labda mpaka tani 40, tani 50 na kikajikita katika maji na kuzunguka kabisa katika maji, na binadamu shughuli zake zikawa zinaendelea. Unakiona chombo hicho kimejengwa kwa miti tu ya asilia, na ina mashine moja ambayo mashine ukiona, lakini inategemea tanga ambalo huwa wanalifunga hapa kama kufanya kuweza kuisukuma, kwa sababu baharini kuna upepo mkubwa sana. Hiyo ndo kazi ya binadamu. Hebu wewe mwenyewe angalia uone binadamu mikono kazi yake na kuaje. Ni chombo takriban kikubwa sana sana sana, umeona eh? Yaani hichi kinabeba mzigo wa nguvu wa kuua mtu na kinafanya kazi, kinakwenda kinatembea. Hii ndio kazi ya mikono ya binadamu, kuweza kujenga kitu ili mradi kurahisisha kazi zake. Rafiki yangu, mambo vipi? Shwari? Poa. Chombo chako huwa kinabeba tani ngapi hichi? Hey. Dumu 3700. Ah, nyingi sana. Dumu moja ina uzito gani? Ina kilo kama 35 hivi, si ndio? Kilo 35 tukichukulia wastani kwamba umepakia dumu 1200 una kama tani 40 hivi. Kwa hiyo unaweza ukapiga hata tani 100 humu. Eh? Hizo kidogo. Sasa mnakuwa mnajuaje kwamba sasa hivi mmepakia mzigo wa tani hizo? Yaani kwamba mnapopewa mzigo wa kama dumu zinazoonekana zile, unajuaje kwamba mimi nimepakia mzigo wa tani kadhaa? Tani ngapi? Ah, lakini sasa wewe kwa experience yako chombo chako kinaweza kubeba tani ngapi? 100. Asante sana. Tumekuwa jamaa hapo akiwa anaongea anakwambia wana uwezo wa kubeba tani kibao, labda tani 100 hivi, dumu nyingi sana zikaingia huku eh? Haya ndio maajabu ya hivi, unakiona unaweza ukakidharau eh? Lakini angalia volume yake kwa ndani, hiyo ndio tani kubwa sana. Nitakufanyia kazi exact nijue kwamba kinaweza kubeba tani ngapi, lakini hiyo ndio kazi ya mikono ya binadamu. Hamna kinachoshindikana kubebwa, ili mradi tu kiweze kuingia katika chombo. Shukrani sana.